Amerusha kwenye mtandao. Naona vitu ambavyo sifai kuona.
Kwani rada kila dem nasikia kinywero ya Sheryl Gabriela ati ni safi. Oh, na ni safi, na ni safi. Kwani zenyu ni chafu?
Hapo nayo Sheryl Gabriela ndio tonka. Asha tap in into the future. She is futuristic.
Mimi nimekuwa na hizo news for like 2 months.
Yeah,
Na Sheryl hata jana alinitext akaniambia thank God zimetoka, amekuwa na uoga sana.
Mi nakwambia ni mbaya. Ni serious. Never in my life did I ever think nitaona mkundu ya Sheryl Gabriel walai. Mi nilijua gomo dem sitaona mkundu ya Sheryl Gabriel. We, nimetoka kuona hizo vida. Ni hizo ama hiyo vida? First of all, ah, napenda. Ai, ah, hey, inakaa poa. Ai. But man, what happened? Hey. Hey, hey. Hata sijui kama nimefurahi ama nimeshtuka ama sijui bado. Hey. Sheryl God. Hey. Hey. Ama ni yeye. Imenishtua bado.
Machaji na manyonyo ni mwecheche. Yaani mnaamua kunitumia mavida za Sheryl Gabriela, yani zimejaa kwa inbox yangu, Instagram, Facebook, hapa hivi. Mnaniambia ati Jo Malcolm, changamkia hizo vida manze, jifurahishe na hiyo vida. Juko loni kwa track. Eh? Yaani manze kwani nyinyi mko aje? Hata mwezi ona state of mind ya ODM saizi si fiti. Kwela alienda sijui wapi West Africa huko hivyo mtu wangu akapigwa mazigizaga huko jo. Unaona? Sasa best yake amelikizi nini zake manudes. Sasa badala manze hata mhurumio Kwela manze ni kuchangamka tu nazo ni kuzisambaza tu. Juu mimi najua Kwela akishuti hizo vida akiwa nini Keino alikuwa anatumia Morio. So unajua hapa hivi je, lazima saa zingine kutafuta dosi rahisi. Kutafuta doa pesa hizo kwa Kwela si rahisi. Lazima nini ucheze na nini na mashughuli bana jo. So utapata huyu Kwela alikuwa anamurikisha kinywero. Njoo bazu fulani kwa hivyo mazee anini amcheze machingi pajo. Sasa huyo bazu analikizo vida. Lakini msikue hivyo. Buda ni mbaya. Usitake jua. Mimi nashangaa kwani oh, na ni safi. Kwani zenyu zinakaaje?
Sheryl Gabriela, you are a shame to the society. You are a disgrace to our society. You are a beautiful girl. Which man or who is the man that will marry a woman who purposely records herself and puts on social media and share on Telegram so that she can trend? Sheryl Gabriela should be arrested for exposing such kind of videos. What are you teaching the young children that are coming? Watoto wako, wajukuu wako wakiona hii video, uchungu sana vitu naona kwenye mtandao. Wazazi mzime simu, wengine mkiona mtapasua simu zenu, kompyuta zenu. Kuna huyu msichana anaitwa Sheryl Gabriela. Msichana akasema amecompete sijui ni 12 million ameoshwa, akaona hiyo haija trend sana. Yaani wasichana mna clout chase tu na chochote. Wakati haiku trend, sasa akaenda akachukua video akajirekodi akiwa uchi wa mnyama, na ni mtu alimrekodi, hisi ati ni mtu ati alijirekodi mwenyewe, ni mtu alirekodi mpaka ana zoom, akarekodi akiwa uchi wa mnyama, amerusha kwenye mtandao. Naona vitu ambavyo sifai kuona. Sheryl Gabriela, you are a shame to the society. You are a disgrace to our society. You are a beautiful girl. Which man or who is the man that will marry a woman who purposely records herself and puts on social media and share on Telegram so that she can trend? Sheryl Gabriela should be arrested for exposing such kind of videos. What are you teaching the young children that are coming?
Watoto wako, wajukuu wako wakiona hii video wataishi vipi? Yaani wasichana mnatafuta kitu ya kutrend, mnatafuta vile mtatrend mjulikane, mpaka unajirekodi ukiwa uchi wa mnyama, ukitoa nguo alafu unarekodi unapost kwenye mtandao, na umetumia simu mzuri, si ati ni kitu ati ulikuwa unafanya ama ya nini ya kimchezo. Parents, watoto wenu wako OnlyFans, wamecreate accounts, wanajirekodi uchi wa mnyama, wanauzia watu, na hata wale wananunua pia ni mashetani, kwa sababu wanapromote immorality. So ombi langu, tafadhali, Sheryl Gabriela, surrender yourself to the nearest police station, because this one I'm going to take it up. Personally, I'm going to report that this kind of activities, impunity happening in our country and in this city be stopped. Hii inaenda nifuatilie, nipige ripoti kwa ile timu ya cybercrime ambayo inaangalia this indecent behaviors. Kisheria iruhusiwi. In our constitution is very clear. Someone who records herself and shares willingly nudity, videos that are exposing immorality, sexual behavior, or this kind of acts, this person should face full force of the law. Naomba Inspector General of Police, hii video ambayo nimeona Telegram na nimetumiwa na watu wengi niongelee hili jambo. I'm going to share it with even the Minister of Interior so that this action be taken against this lady. Huyu anafaa ashikwe. Watu wengi mtasema Mosiria anamshenee. What is this she's telling our daughters? We have daughters. Watu wengine hapa na sasa wanasema ati anawawekea mnyonge nao. Naona comments ati amewawekea mnyonge. Mnanyonga nini? Kwani nani mnataka kuua? My friends, let's not celebrate immorality. Let's not glorify evil, prostitution. This modern prostitution. What is this girl called this Sheryl Gabriela doing? Hapana, hapana. I'm a parent. When I'm seeing this, imagine this your daughter. This person has parents. Wazazi wengine sijui akili yenu mliweka wapi wakati watoto wenu wanafanya vitu kama hii na mmenyamaza. Watoto wanawatumia pesa, mnasherehekea tu, mnakula na vitu wanafanya ni uchafu kwenye mtandao. Huyu sasa anaingia club ya kina Alicia Kanini. Alicia Kanini should also be arrested because this is the kind of behavior. Alicia Kanini, Gabriela and even Marion Naipei. Whatever they are doing is evil. Although Marion yeye alisema alifanya kitambo na alisurrender akaokoka kwa Kanyari. Lakini sasa hawa wawili bado wanaendelea tu kufanya na hakuna hatua amechukuliwa. I think that time has come for these people to be arrested. Mtanichukia lakini I'll talk about it. Najua wanaume na wale mko online mnapenda uchafu. You will celebrate na online na explode because of this kind of dirtiness. Hapana, hapana. Kile nimeona nimeudhika mpaka hata nimeshindwa kutembea. Nilikuwa naendesha gari nimeshindwa kutoka mahali niko. Hapana.
So Sheryl Gabriela has been exposed. And the person that exposed Sheryl, we want to thank you. Thank you so much, because for once we can look at a woman's body and appreciate it because it's so beautiful.
Kwa hivyo magifta, oh, kwa hivyo magifta
Naweza weka hiyo screenshot hapa. Sheryl amekuwa na uoga for 2 months, amekuwa na stress.
Yeah. Alijua zitatoka, alijua zitatoka.
Alijua zitatoka but hakuwa anajua zitatoka lini.
Yeah.
Mshinde hapa mkituambia ni bibi ya Hamisi alianika Sheryl.
And yeah. Yep.
Huyu Hamisi Gifter mwenye ako level 34.
Yeah.
34 ni kitu ya kunyongesha.
Na walikuwa na date na Sheryl, na Hamisi hakuwa anajua, Sheryl hakuwa anajua Hamisi ako na bibi.
Hamisi ako na bibi na watoto.
Hamisi hakumwambia ako na watoto na ako na bibi. Ni kama venye saa hii ni venye na date Steve na mimi sijui ako na bibi na watoto. Si tushapendana? Alafu nimtumie uchi zangu, bibi yake aende aone wakiwa na yeye jioni.
Yeah.
That is the case. Wacheni kutuharibia majina hapa TikTok.
Yeah, now.
Ila
Uko na picha yao Hamisi?
nani ana?
Utafute tu ako TikTok. Search tu
Enda, si ako TikTok.
Finally nimeona kinembe. Finally nimeona kinembe ya Sheryl. Hai. Hi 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 hi. Sheryl ako na kinembe kilo 10. Kumbe wasichana mnakuanga slim, mnakuanga na vitu hivyo. Eh? Kinembe ya Sheryl imenona. Aish. Kilo 10 na iko na afya. Alafu ni kasafi. Alafu kuna venye kameprotrude nje hivi. Hai. Jesus. Madam, umebarikiwa. Guys, Sheryl ako na kinembe ingine supu. Yaani kamenona alafu kamefura alafu kameprotrude nje hivi. Yaani hivi. Eh. Hmm?
Unajua mimi na kumbe hey, hawa wasichana waslimu 1GB. Kumbe hapo katikati ya miguu kuna kitu. Ile kitu imenona fiti. Kilo 10 alafu imeshiba mpaka imefall. Na uzuri ni kasafi. Lakini Sheryl, ile design umejipaka hiyo mafuta ya baby oil hadi ukapitizia kidole pale kwa simu tu. Nyinyi na washuku. Yaani mtu unapitisha kidole hivi katikati ya simu tu, ukipitisha ukipeleka hivi na hiyo baby oil. Wololo maye. Hey! Uko sure? Okay, wacha nisiulize hiyo swali. Like. Anyway, finally nimeona hiyo video. Nilikuwa nasikia tu, oh, kinembe Sheryl iko wapi, iko wapi? Finally I've seen it. Najua sitawahi kukula but at least now nimeona kinembe yako. But uko na kinembe kasupu madam. Ah, kako sawa. Mwah. Ni kasafi. Hata hapo nyuma nimeona hakuna matawi ya nini ya managu. Hata simu tu yako ilikuwa safi. Penye ulikuwa unapitisha kidole ukienjoy what God blessed you with. Hey, na baby oil. Ha. Guys, hey, ile kinembe iko mzuri. Kamenona kilo 10. Kumbe watu wakikula chakula inaenda huko, inatengeneza huko chini vizuri. Ha. Jesus Christ. Kumbe watu wa NGB pia mnaweza kuwa na vinembe size hiyo. Huu, Mungu wangu. Ile kitu ni safi. Hata kama imetrend, hata kama watasema nini. Zenye zimeanikwa hapa mingi zilikuanga chafu, ziko na manyoya, hawajanyoa, nini nini. Yako ni safi na imenona. Hata simu tu ilikuwa safi, sikuona matawi ya managu. Hey, sijaona matawi ya managu. Ah, my Sunday has been made. My day has been made. Ha. Ai. Ile kitu iko sawa. Kilo 10. Hey, noma. Na msinikujie. Mi nimesema kitu yenye nimeona. Nikasafi. Sheryl ako na kitu fiti.
Nyinyi mumeona hiyo kitu mkiwa dimension gani? Ni noma. Ni hatari. Ni danger guys. Hey! Lakini hapo kwa usafi. Eh?